Waebrania sasa sura ya 10 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Mstari wa 4. Ndiyo, maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo damu hizi za wanyama hao haziondoi dhambi. Damu inayoondoa dhambi ni ya Kristo Yesu. Sasa hivi hakuna sadaka ya mnyama wa aina yote wala chakula chochote kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili ulimwekea tayari.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili ulimwekea tayari.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hadi leo hii tunapozungumza, Mungu aliyeumba mbingu na nchi apendezwi na sadaka za wanyama au chakula cha aina yoyote. Ndiyo maandiko anatuambia tusile. Na bahati mbaya sana Wakristo ndio wanakuwa waandaaji. Sherehe ya Hija ile sherehe ya Hija wanapohitimisha kwa vyakula hivyo wakipewa, yeye ndio mwandaaji. Alafu kuna chakula cha Maulidi. Maulidi ni birthday ya kuzaliwa Mtume. Siku ile kunakuwa na sikukuu ya kuzaliwa Mtume mfungo 6. Wanafanya hizo sikukuu za Maulidi, wanatengeneza vyakula vimepigiwa dua, alafu Mkristo unaalikwa unaenda kula, ombe usile. Alafu kuna maulidi ya mtu binafsi ya mtu kwamba mimi nataka nimfanyie sherehe ya kuzaliwa mwanangu, zinasomwa dua na vyakula vinatolewa. Mtoto anapotolewa siku ya 40 tangu amezaliwa, kinatengenezwa chakula, inapigwa dua, chakula kile ni sadaka. Siku ya kumaliza msiba, siku ya 40 wanasoma muhalila, wanaposoma vile vitu wanatengeneza na vyakula. Msile wa Kristo, msile vyakula vile, maandiko yameshatuambia unapokula utakuwa umefanya makosa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwenye kipindi hiki sasa tumalizie kwenye kipindi hiki cha tatu cha Yesu Kristo cha ambacho ni kipindi chetu sisi leo. Ni kwa nini Israeli walizuiliwa wale wanyama? Hebu tukasome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 10, tuanze pale. Hapo hapo utaelewa kwa nini basi kama kule ilisema wanyama wasiliwe, huku inakuwaje tena wanaliwa? Je, Biblia inaipingana yenyewe kwa yenyewe, inajipinga yenyewe kwa wenyewe? Hebu tupate ufafanuzi sasa. Zuio la vyakula kwa Waisraeli kwa wale wanyama lilikuwa na maana gani? Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 10.
Biblia inasema akaumwa na njaa sana,
Ndiyo. Akaumwa na njaa. Huyu ni Petro, aliumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa akiandaa roho yake ikazimia.
akataka kula, lakini walipokuwa akiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa
Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa
inateremshwa na pembe zake nne hata nchi,
kinateremshwa na pembe zake nne hata nchi,
ambao ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama
ambamo ndani yake walikuwemo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani.
wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule.
Na kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule.
Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
Lakini Petro akasema, hasha Bwana, maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi.
Sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia, kilichotakaswa na Mungu usiviite we najisi.
Jambo hili likatendeka mara tatu.
Jambo hili likatendeka mara tatu,
Kisha kile chombo kikapokelewa tena mbinguni.
kisha kile chombo kikapokelewa tena mbinguni.
Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake,
Hata Petro alipokuwa anaona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake ni nini maono haya aliyoyaona?
maana yake ni nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakisha kuiulizia nyumba ya Simeoni
Wale watu waliotumwa na Kornelio wakisha kuiulizia nyumba ya Simeoni,
wakasimama mbele ya mlango.
wakasimama mbele ya mlango. Inatosha hapo, kwanza tusimame hapo. Hapa tunaona maono ya Mtume Petro. Shuka iko inateremka kutoka mbinguni, chombo kama shuka, ndani yake Biblia inasema kulikuwa na wanyama wote wa miguu minne. Nguruwe ana miguu minne,
Anayo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngamia ana miguu minne, sungura ana miguu minne.
Minne. Minne.
Tena anasema watambaao na ndege wako mle. Lakini Petro anasikia sauti, anaambia Petro, inuka uchinje ule. Petro anabaki na mafundisho yake ya Kiyahudi ambayo Wayahudi walizuiliwa wasile wanyama fulani, ambao sasa kwenye ile shuka anawaona wale wanyama. Anasema, la hasha Bwana, mimi sijawahi kula kitu kilicho najisi au kichafu. Maneno yanamwambia kwamba vile vilivyotakaswa na Mungu usiviite najisi, kwa usiite najisi kile ambacho Mungu amekikataza. Sasa haya maono Petro mwenyewe alikuwa haelewi haya maono yana maana gani, Nenda mstari wa 28, sura hiyo ya 10, nenda 28.
Biblia inasema
Hapo tutaenda kupata sasa ufafanuzi au maana ya zuio la vyakula vile vilikuwa na maana gani kwa Wayahudi.
akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi
Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi
ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine
ashikamane na mtu aliye wa taifa jingine wala kumwendea.
wala kumwendea, lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yeyote mchafu wala najisi. Angalia pale tuliposoma, Biblia inasema wanyama, Petro aliona wanyama, akaliposema ni najisi, maandiko anasema sauti kutoka mbinguni ikimwambia alichokitakasa Mungu usikiite najisi. Sasa ndio Petro anatambua, ala, kumbe wale wanyama wale waliwakilisha mataifa wasiokuwa Wayahudi. Ndio maana mstari wa 28 anawaambia familia ya Kornelio ya kwamba nyinyi mnajua kabisa ya kwamba mtu aliye Myahudi hastahili kabisa kushikamana na mtu asiyekuwa Myahudi, mtu wa taifa jingine. Na Mungu amenionya nisimwite mtu yoyote kuwa najisi au mchafu. Tumalizie mstari wa 34.
Biblia inasema Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo,
Ndio Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa
bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe amri ya kuzuia wanyama fulani wasiliwe, Mungu aliitoa kwa Wayahudi ili Wayahudi wajitenge, wasichangamane na mataifa mengine, ili Wayahudi wasije wakachanganya damu wakazaana na mataifa mengine. Kwa nini Mungu aliweka mpango wake wa ukombozi kupitia taifa la Israeli? Kwa hiyo pale wanapochangamana na wakazaana na mataifa mengine, basi ule mpango wake ungeliharibika, usingekuwa sahihi kama alivyokusudia. Ili kwamba mpango wake ukamilike sawasawa na mpango wake, aliwazuia wana wa Israeli wasichangamane na mataifa mengine ambayo sio Waisraeli au sio Wayahudi. Kwa hiyo Myahudi akimuona Mtanzania alimfananisha na nguruwe, alimfananisha na sungura, alimfananisha na ngamia, alimfananisha na samaki asina mapezi wala asiyekuwa na magamba. Hao walikuwa ni wachafu. Kwa hiyo mataifa mengine ni wachafu. Ndio maana tumesoma Kumbukumbu 14:21, Biblia inasema unaweza kumpa mgeni aliyoko ndani ya malango yako apate kula. Kwa hiyo anapewa kwa sababu gani? Yeye ni najisi, huyu mtu wa mataifa mengine ni najisi na mchafu. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya wanyama kuzuiliwa katika Israeli. Haina maana kwamba wanyama walikuwa hawaliwi. Wanyama wanaliwa wote. Hata sasa wanyama wanaliwa. Kwa hiyo unaweza ukala nyama ya nguruwe, na lakini yule ambaye hali usimhukumu wala usimdharau. Hebu tuheshimiane wanaokula na wasiokula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni Biblia. Hivi ni vipindi vitatu vya historia ya mwanadamu. Maandiko yako mengi, lakini kwa ufupi tuishie hapa tunapoangalia Bible kwenye vipindi vitatu vya historia ya mwanadamu. Tumeona Mungu ameumba mwanzo, akawaambia Adamu na kizazi chake watakula mboga za majani na matunda tu. Kila chakula cha mnyama anakula Adamu. Kwa hiyo Adamu mpaka anaondoka duniani anakufa, hajawahi kula nyama ya aina yoyote. Na kutoka hapo Nuhu naye mpaka anatengeneza safina. Nuhu alitengeneza safina akiwa na miaka 500, kwa maana miaka 500 yote hajawahi kula mnyama wa aina yoyote, ndege aina yoyote, samaki aina yoyote hajawahi kula. Anapotoka kwenye safina anaambiwa kila kinachotembea juu ya uso wa nchi kitakuwa chakula chenu. Tumesoma sura ya 9 ya 3. Hapa nawakumbuka ndugu zangu wa Makonde. Wa Makonde wanasema cha umbile nungu cha kumemena. Anaambiwa kila kilichoumbwa na Mungu chakuliwa tu. Kumbe walizungumza maandiko matakatifu ya Biblia na wao bila kujua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka tuangalie kitabu cha Qur'ani. Je, kitabu cha Qur'ani na chenyewe kinasemaje? Muhammad anasemaje? Hawa wanyama hawa wanaruhusiwa kuliwa? Hawa waruhusiwi kulia? Tutakuliwa? Tutaangalia maandiko machache. Tuanze sura ya 2 aya ya 173.
Suratul Bakara 173.
Sura Al-Baqara 173.
Yeye amekuharamishieni mzoga tu
Yeye amekuharamishieni mzoga tu na damu na nyama ya nguruwe
na damu na nyama ya nguruwe na kilichotajiwa katika kuchinjwa kwake
na kilichotajiwa katika kuchinjwa kwake
jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Lakini aliyefikwa na dharura
Lakini aliyefikwa na dharura Ya kula vitu hivi bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi.
ya kula vitu hivi bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Hakika Mwenyezi Mungu mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Muhammad naye anasema Mwenyezi Mungu amekuharamishia yani nyamafu, damu na nyama ya nguruwe, lakini mwenye kufikwa na dharura ya kula vitu hivi pasipo kutamani, yeye hana dhambi. Kwa hiyo kwa mujibu